E bwana, wivu ni moja kati ya janga kubwa sana ambalo of course huwa linaibua vitu vingi sana na kuweza kusababisha pia vitu vingi sana kutokwenda sawa katika ile system ambayo inakuwa inahitajika kwa namna moja nyingine, kwa sababu pindi ambapo watu wanakuwa watengeneza jealous, envy au self hate, basi hizi ndizo ambazo zinakuwa ni reason kubwa sana za kuweza kumchukia mtu mwingine, na pia opportunities zinapojipresent mbele yako unashindwa kumsogezea hata mwenzio pia. Unatamani kuweza kuishi nazo zote, so kunakuwa kuna jealous nyingi sana ambazo zinakuwa zina exist, na hii bwana ni kwa watu wote, kwa watu ambao sio mafamous au sio macelebrity wakubwa, lakini pia na kwa watu ambao ni macelebrity wakubwa au mafamous wakubwa sana. So huwa kwa wote inawatokea, na kwa sababu kwamba wote ni binadamu na wako na moyo ambao ni wanyama kwa namna moja nyingine, so kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinasababishwa kutokana na hii jealous ambayo inakuwa inaibuka au inakuwa inajitokeza baina ya watu, na mwisho wa siku wanajikuta wanaingia katika migogoro ambayo inakuwa ni mingi sana, na mwisho wa siku wanashindwa pia ku achieve ile dream ambayo walikuwa wanaitaka au ile ndoto ambayo walikuwa wanaitaka. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kuhappen kwa ma celebrity ambao ni wakubwa sana na wamekuwepo wakiendelea kutoa product yao nzuri sana kwa fan base yao ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu fan base imekuwa ikienjoy na kuweza kupata au ikiconsume baadhi ya vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatengenezwa na hawa ma celebrity wakubwa, na mwisho wa siku imekuwa ni product ambayo ni za kiutofauti na zimekuwa zina mapokeo pia ya kiutofauti, kwa sababu wote hawa ma celebrity ni wanamuziki, lakini pia mwingine pia anajihusisha na baadhi ya biashara, mwingine pia ni ambassador, wote ni maambassador na vitu kama hivyo, na wote wamekuwepo ni watu ambao wana numbers nzuri sana katika digital platform, lakini mmoja ndiye ambaye amekuwa ni noma sana katika upande huo, nikimzungumzia Zuchu kutoka hapa Tanzania, ambaye of course namba zake zimeendelea kufanya vizuri sana, tunaona katika digital platform tofauti tofauti, hasa za kuuzia mziki, lakini pia na zile za kufanya kama promotion naweza nikaterm kama hivyo, kwa sababu maeneo kama Instagram, TikTok, Snapchat basi ni sehemu ambazo zinaweza kusaidia kuweza kupromote ngoma yako ikaweza kufika viral zaidi, lakini katika maeneo kama YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, huko kote kunasaidia wewe kuweza kutengeneza maokoto au dusko, ambao huko bwana unaweza kujitengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuzidi kumake pesa yako ikazidi kuongezeka siku hadi siku. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni mazingira fulani hivi ambayo yameweza ku happen, na haya mazingira yaliyoweza ku happen ndio ambayo yameweza kuibua mgogoro mkubwa baina hawa, na mazingira hayo bwana yamebase katika wivu wa kimapenzi, kwa sababu wote hawa wawili nikimzungumzia Zuchu na Tanasha Donna, hao wote wamekuwa ni watu ambao wana mahusiano na Diamond Platnumz, japokuwa mmoja ndiye mpenzi wake wa sasa nikimzungumzia Zuchu, na mwingine ni alishaikuwa mpenzi wake way back, lakini wameweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior. So always wote hawa watu wawili watakuwepo wako na ushirikiano fulani ambao upo na Diamond Platnumz. So pindi ambapo imeweza kutokea wivu, hiyo ndiyo kitu ambayo imeweza kuibua mgogoro kati hawa na kusababisha misunderstanding, wasiweze kuelewana kwa namna moja au nyingine, na kufikia level ambayo of course imeenda kuwapa attention watu wengine kufuatilia ugomvi huu katika next level na kuweza kutaka kujua kwamba nini ambacho kinaendelea baina yao na sababu ya ugomvi huu ilikuwa ni nini. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course hii kitu bwana imeendelea kutengeneza mazingira ambayo yamekuwa ni mabaya sana baina yao, kwa sababu ugomvi pindi ambapo unakuwa unatokea baina ya celebrities, basi expect kuweza kuibuka kwa vitu vingi sana ambavyo vipya, na hivi vitu vingi vipya ambavyo vinakuwa vinaibuka vinakuwa ni vitu ambavyo vina kodi nyingi sana kuhusiana na mtu husika, kwa sababu kila mmoja anakuwa anafunguka vitu vyake ambavyo anakuwa anavijua kuhusiana na wewe, na mwisho wa siku ili kuweza tu yeye kuonekana ni mtu mwema sometimes, lakini kwako anaweza kukuharibia, nikimaanisha kwamba siri zako nyingi ambazo unakuwa nazo basi tegemea kuweza kuziona zikiwa zinaanikwa public, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo wataweza kukaa kimya zaidi ya sehemu ya kutumia mitandao yao kuweza kufoka au kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu kuhusiana na mwenzie.
Na ndio madhara makubwa ambayo yanaenda kutokea hivi hivi karibuni. Lakini pia haya yote bwana, lazima yaweze kumuhusisha Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye mtu yupo katikati pale, lakini ndo mtu ambaye ni ameweza kuwa na ushirikiano mkubwa na wao. So katika naweza nikasema mahojiano yao ambayo anakuwa anafanya, obvious basi anakuwa anahusishwa direct, na mwisho wa siku vitu vingi sometimes vinakuwa vinatengenezwa na ili pia tu kuhakikisha wanapoteza hii attention, kwa sababu Zuchu right now ameweza ku drop out ngoma yake ambayo inaitwa Siji, na mwisho wa siku inaenda kufanya vizuri zaidi. So na Diamond Platnumz ameweza ku drop out ngoma yake ambayo inaitwa Komasava ambayo inaenda kufanya vizuri. So sometimes watu wanakuwa wanaibuka ili kuweza kupunguza ile attention au ile kasi ambayo wako nayo hawa mamogos wawili ambao wanafanya mziki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wao bwana, wakiendelea kuwasema na vitu kama hivyo, basi wataweza kuwatoa katika ile leli ya namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza content za kuweza kupromote ngoma zao ambazo wanakuwa wanazifanya, na mwisho wa siku wao wanaweza kashika ile peak ambayo walikuwa wanahitaji na kuendelea kufanya mziki uendelee kuonekana kwamba upo katika level ambayo ni slow. Lakini goal ya hawa watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu ni kuhakikisha basi wanafikia ile peak kubwa ya kuhakikisha mziki unaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu wanakuwa wanaipata kwa ajili ya kufeed mziki wao wanaotengeneza na kufanya pia kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka Tanzania kutokana na mziki ambao wanakuwa wanaufanya. So pindi ambapo wanakuwa wanaona vitu kama hivi vinakuwa vina happen, vinakuwa vinawakata sana kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course kwa Diamond Platnumz hii kitu bwana imekuwa ikimletea quarrels nyingi sana, kwa sababu ni kama imetokea mara nyingine na kusolve matatizo ya hawa watu imekuwa kama vile ndo eneo lake la maisha, kwa sababu amekuwa akigombana, yeye ndiyo mtu anayekuja kubargain na kuwaweka sawa. Lakini mmoja kati ya watu ambao amekuwa akionyesha favorite kubwa sana ni mamake Diamond Platnumz, akionyesha favorite kubwa sana kwa Tanasha Donna na akimappreciate sana na akihitaji pia kumsii Diamond Platnumz aweze kurudiana na Tanasha Donna kwa sababu anaamini ndiye mwanamke ambaye ni sahihi kwa kiasi kikubwa sana kuliko ya Zuchu, na hili ni swala ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilipinga kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.